Sawa, ukampost Harmonize, sio story sana kwa sababu mliwahi kuwa kwenye mahusiano, pengine ulikuwa unajua dream zake, so uliona why not kusupport. Juzi kukawa kuna story za kwamba amegombana na mke wake na ameenda, mke wake anaonekana kwenye video, kaenda kwenye nyumba inayotajwa ya yule manzi yupo kwenye video pale, kurupu kurupu, sijui mume wangu nini. Afu baadaye kwenye post yako, kwenye moja kati ya post yako ya IG ukaposti kwamba ukimfanyia mtu baya na nini na nini, it was like unataka kumwambia, watu wanasema unataka kumwambia Sara kwamba ulinichukulia mi boyfriend wangu wakati nampenda, so kwa nini nakuuma sasa hivi wewe kuchukuliwa boyfriend wako wakati unampenda? Ilikuwa ina sound hivyo, na kwa nini ulipost at that moment wakati story hizi zina trend?
Actually, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho sikijua. Katika watu na katika vitu ambavyo watu wanatakiwa wajue ni kuhusu mimi na Sara. Yule Sara, yaani umfuate popote, hawezi kuniongelea mimi vibaya kwa sababu anaujua yeye ukweli kuhusiana mimi na mume wake. Umenielewa? Kwa hiyo mimi binafsi yangu ni mtu ambaye natakiwa labda hata Sara mimi nimpe ushauri jinsi gani ya kuishi na mume wake. Lakini mimi nimponde Sara kwenye Instagram, trust me, I will never do that. Ni mtu ambaye siwezi na kumtaka mume wangu, bwana wangu, hakuna mtu anaweza kumchukua. Yes. Yaani mimi nakukaza wewe afu uchukuliwe mikononi mwangu.
Ilikuwaje? Haiwezekani.
Hauwezi.
Ni kama
Nikitaka utachukuliwa, nisipotaka hautochukuliwa. Nikitaka nitaamini kwamba umenidharau ndio maana umeenda. Kwa hiyo unifai, nitakutoa. Lakini nisipotaka huwezi kwenda. Yes.
Ilikuwaje caption na post yako?
Yani kwanza sikuona, mimi niko busy napanga vitenge huku sijaona, trust me, I swear to God. Yaani mimi nikisema I swear, namuamini Mungu na ninamwapia Mungu. Sikuona chochote, ila kwa kuwa majaji wako Instagram wanajaji kila kitu, mimi siwezi kumponda yule Sara kuhusiana na ex wangu. Ina maana sasa nitakuwa namtaka sasa ex wangu.
Tuna na maswali matatu ya kumalizia. La kwanza, baada ya hizo stories za kwamba kama vile ndoa yao imeingia mchanga hivi, una nini cha kusema? Alishawahi kuwa kwenye maisha yako?
Ndoa ya Amo ex wangu Rajabu ninayemjua kuliko nyewe waandishi, siwezi kuiongelea.
Kabisa.
Rajabu siwezi kumuongelea yule. Mimi tunajuana, ananijua namjua. Kwa hiyo niamini mimi, ukileta sumu hapa nimpe yule, siwezi kumpa, na yeye pia hawezi kunipa. Kwa hiyo tunajuana, nyie hamjui jinsi mimi na yeye tunajuana. Kwa hiyo vya kwangu na vya kwake vitabaki me and him, na sio ex wake, yani sio mwanamke wake au sio shabiki yake. Kwa hiyo mwanamke wa ex wangu na shabiki wa ex wangu watu wachege sisi tuishi.
Kwenye hilo hilo swali kuna bi yake hapo. Watu wanasema maji hayasahau baridi. Inaweza ikatokea pia mbeleni labda nyiwa mkarudiane.
Actually nikwambie tu nafasi niliyokuwa nayo mwenyewe hata sijui nijiweke kwenye nafasi gani, lakini kurudia da, sitaki kuongelea hiyo, tuiache tu. Lakini mimi binafsi yangu siko kwenye hizo level, siko kwenye level za kurudia. Yani unamrudia ex ili iweje sasa? Kwa nini? Kwamba huna mtu kwa wakati huo, au deserve kuwa na mtu better zaidi ya ulipotoka. How come? Siwezi mimi kurudi rudi, yani siko hivyo. Yani unajua ninavyoviposti Insta, ninavyoishi nao Instagram, hawanijui mimi, waniache tu na maisha yangu ya Instagram, maisha yangu ya personal. Mimi kama mimi waga na maamuzi magumu sana ambayo yani hata shetani mwenyewe anaweza kusema huyu mbona mkavu hivi? Yani mimi ni mkavu sana.
Swali langu la pili litakuwa